Kisii nimeleta pesa shilingi milioni 450. Sikizeni bwana, sikizeni my friends, nimeleta hapa pesa 450 million ya vijana, vijana wa kutoka Nyamira, vijana wa kutoka Kisii, vijana wa kutoka Migori. Na hiyo pesa tayari vijana wameingiza katika simu zao leo. Na mimi nataka niwahakikishie vijana wetu, wale vijana ambao hamjapata hiyo pesa, wale ambao hamjajiunga na programu ya Nyota, leo jioni unaweza kujiunga na hiyo programu ya Nyota, nitakupanga na mbele. Vijana hoye! Vijana hoye! Leo jioni *254#, sawa sawa, uteremuke hapo kwa Nyota ujiandikishe, nitakupanga na mbele. Nyinyi mnanielewa? Mimi nataka niwaeleze hapa chini, nilikubaliana na viongozi wenu wakiongozwa na Gavana Simba Arati hapa, tukasema hii Kisii haiwezi kwa vitimbi na sarakasi, itabadilishwa na miradi na mipango ya maendeleo. Ni kweli ama si kweli? Ndio sababu hiyo nimekuja hapa. Tuko na program kubwa, na mimi nataka watu wa Kisii mnisikize kwa makini. Kuna watu wengi wa porojo na fitina na propaganda na hekaya za Abunuwasi. Hawana mpango, hawana sera, hawana maono, hawana taratibu yoyote. Mimi nataka niwaeleze watu wa Kisii na msikize kwa makini. Hii Kisii County tumewapatia pesa shilingi bilioni 33 ya mambo ya housing, ya masoko na ya hostels wa vijana wetu wanaosoma hapa Kisii. Kati ya hiyo pesa ni shilingi milioni 350 ya kujenga soko hapa Nyambera. Na hiyo soko nimeanzisha leo, nitarudi hapa mwezi wa 11 kuja kufungua ikiwa imekuwa tayari. Ninyi mnanisikia marafiki zangu? Na mimi narudi mwezi ujao. Mwezi ujao mimi niko nakuja hapa Kisii. Si mnajua siku hizi mimi niko na residence hapa Kisii? Si mnajua mimi niko na mahali ya kulala hapa Kisii? Mimi nakuja mwezi ujao, nakuja kukaa wiki moja hapa Kisii. Sasa muanze kunizoea. Mimi niko area. Ama namna gani bwana? Mtanizoea nyinyi. Si ndio? Na mimi nakuja hapa hiyo mwezi moja kupanga mambo yenu ya maendeleo. Tayari niko na pesa yenu ya soko ya daraja mbili. Hiyo daraja mbili kuna wamama wengi na wafanyabiashara wengi wanafanya kazi kwa jua na matope. Si ni kweli? Sasa nimewapangia, niko na milioni 300 ingine nakuja na contractor ya kujenga hiyo soko. Na niko na soko zingine, sikizeni. Niko na soko kubwa ya Ogembo. Nyinyi mnanielewa? Na niko na soko kubwa ingine ya pale Bonchari. Na niko na soko zingine 16 ya hapa Kisii County. Tumewapatia pesa bilioni 2.5 ya kujenga masoko, ndio ile mazao yetu inatoka shambani, tuwe na storage, tuwe na cold room, tuwe na mahali ya kuuza hiyo bidhaa yetu, masoko chakula isiharibike na tuondoe njaa hapa Kisii, tusonge mbele tukiwa pamoja. Kisii hoye! Kisii hoye! Mimi nataka mnisikize tena. Mnajua tunaendelea na affordable housing kule Ogembo. Tunaendelea na affordable housing ingine kule Masaba ya Chache, inaitwa Nyaribari. Nyaribari Masaba. Na leo sasa nimekuja hapa. Hapa kwa mahali iko ile prison. Si iko prison hapa? Mimi nauliza nyinyi, mahabusu wanafanya nini katikati ya town? Mahabusu wanafanya nini katikati ya town? Si mahabusu wapelekwe huko msituni ndio nijenge manyumba hapa?
Sasa nimepanga, nimeongea na governor, nimeongea na Zahir hapa, tumepata shamba, hawa mahabusu tutawapeleka huko. Hapa mahali iko saa hii prison. Mimi nawajengea nyumba 10,000. Ati nyumba ngapi? Ati nyumba ngapi? Ati nyumba ngapi? Na hiyo kazi mimi nakuja next month kuja kuanzisha. Tayari mimi natafuta contractor, mimi nawajengea manyumba hapa, vile tunajenga ile ya Ogembo, vile tunajenga ile ya Masaba, vile mnaona najenga kule Mukuru, ndio mimi nataka kuja kujenga hapa Kisii, ndio Kisii hii ibadilike. Nyinyi mko tayari ama mko tayari, my friends? Mko tayari ama mko tayari? Tukutane next month, mimi nitakuwa area hii. Na mimi nataka mjipange, kwa sababu mimi nataka kwa mapenzi ya Mungu, juu chini, kulia na kushoto, mbele na nyuma, hii Kisii lazima ibadilike, my friends. Hii Kisii imechelewa kubadilika. Nyinyi mko tayari ama mko tayari? Pia mimi najua mliniuliza ya kwamba tujenge barabara zaidi Kisii. Hawa wabunge wenu watawaeleza. Tumewapatia shilingi bilioni 7 ya barabara zenu zote. Wale contractors walikuwa wametoroka, tumewarudisha. Na tunakuja kuanzisha barabara ingine 8 hapa Kisii, ndio tuweze kubadilisha Kisii, tukibadilisha taifa letu la Kenya. Kisii hoye! Muliniuliza mambo ya stadium, si ndio? Si mnajua mimi najenga ile ya Talanta, si karibu inakuwa tayari. Nikimaliza Talanta, mimi nakuja hapa najenga hii Kisii yenu hii. Hiyo stadium ni jua kali. Mimi nataka kuja kujenga stadium international hapa Kisii. Tayari nimehamisha watu wa show. Nimeambia watu wa showground waende mahali ingine, tupanue mahali hapo, tuweke stadium ya kisasa, ndio vijana wa hapa waweze kupata mahali ya kutumia katika michezo, na nyinyi vile vile muweze kutumia hiyo stadium. Na tayari nimetuma watu yangu wamefanya utafiti, tumekubaliana ya kwamba hiyo stadium tutajenga mwaka huu, ile maadhimisho ya jamhuri ya mwaka huu, nyinyi watu wa Kisii mtafanyia a new stadium hapa Kisii. Nyinyi mmenisikia? Mmenielewa? Kisii hoye! Kisii hoye! Si mnajua airport yenu ilipata matatizo? Hapa inaitwa nini? Hapa Suneka. Si mnajua ilipata matatizo? Sasa nimewatafutia pesa milioni 400. Mimi nakuja na contractor tujenge hiyo kiwanja. By December iwe inafanya kazi, ndege inaruka hapa, Wakisii wanakuja nyumbani taratibu. Kisii hoye! Tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Na nyinyi mnajua tumekubaliana kabla ndugu yetu, baba yetu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga atuwache, mimi na yeye tulikuwa tumepangana serikali ya broad based. Ni kweli ama si kweli? Na hiyo serikali ya broad based ni ya kuwaunganisha Wakenya wote. Tuondoe ubaguzi, tuondoe chuki, tuondoe migawanyiko, tuondoe ukabila, tuunganishe Wakenya wote wawe kitu kimoja. Mimi nawauliza nyinyi watu wa Kisii, mnasema tuendelee na ukabila ama tuunganishe Wakenya? Muko kwa broad based ama muko kwa ile ya kuhangaika? Tuko kwa broad based, ile ya kuunganisha Wakenya, ya kuondoa chuki, ya kumaliza ukabila, ya kuleta Wakenya pamoja. Hebu nione wala wanasema tuko kwa hiyo sehemu ya broad based. Mimi nauliza nyinyi, huyu ndugu yangu Simba Arati, mnasema nifanye kazi na yeye ama mko na mpango ingine? Huyu Simba Arati anatosha ama hatoshi bwana? Wapi nduru ya Simba Arati? Si ndio? Na nimekubaliana na huyu muungwana ya kwamba hii Kisii ili ibadilike ni tuunganishe serikali ya kitaifa na serikali ya kaunti, ndio tufanye kazi ya hawa wananchi. Ni kweli ama si kweli? Mnasema tuungane, tufanye kazi pamoja, ndio tubadilishe Kisii na kubadilisha maisha yenu. Hebu nione wale wanasema tufanye kazi pamoja, si ndio? Sasa mi nataka niwaulize watu wa Kisii, si mnajua sisi tuko na watu wa kushindana na wao, wale wa one term, Kasongo must go, sijui nini.
Sasa mimi nataka nikuulize wewe mtu ya Kisii, wale jamaa watakuja hapa, hawatachelewa, watafika hapa, hawana kitu ingine ya kusema, watakuja hapa wawambie one term Kasongo must go. Sasa nikuulize wewe mtu ya Kisii, one term itajenga barabara? Kasongo itajenga itaweka stima? Hiyo must go itabadilisha maneno? Wenye kusema nani atabaki nani ataenda ni wao ama ni nyinyi? Si nyinyi ndio mtaamua? Niwaulize hapa Kisii, hapa Kisii, si nyinyi ndio kuamua? Kiti ya MCA nani anaamua? Ya mbunge nani anaamua? Ya gavana nani anaamua? Ya rais nani anaamua? Si nyinyi ndio mtaamua? Si nyinyi ndio mtaamua? Mimi nataka niwaulize, wakati nyinyi mnaenda kuamua nani wa kuongoza, nani wa kwenda nyumbani, mnaamua, mnampatia mtu, mnamchagua kwa sababu ya sura ama kwa sababu ya kazi? Mnamchagua kwa sababu ya kabila ama ya kazi? Mnamchagua kwa sababu ni mrefu ama mfupi ama kwa sababu ya kazi? Si kila mtu hapa atakuja kusema kazi yake? Si mimi nitakuja kusema barabara nimejenga, na hii soko nimejenga, na cancer center nimejenga, na stadium nimejenga. Si kila mtu atakuja kusema yake? Kwani wale majamaa wako na kitu yote ya kusema? Si mulisikia wengine wamekuwa 40 years. Eh? Hawa watu hawatoshi mboga bwana. Sijui kama tunaelewana. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuungane, tupeleke Kenya mbele. Mnasema tuungane. Hebu nione wala anasema tuungane. Harambee! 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 Ati Kisii mnasemaje? Ati Kisii mnasemaje? Ati Kisii mnasemaje? Hebu nione watu wa tutam, tutam, tutam. Huyu Simba anatosha tutam, atoshi bwana? Anatosha. Niko hapa na kiongozi anaitwa Profesa Kithure Kindiki. Mnamjua huyu Mungu?